Urusi inaunda mifumo mipya makombora ambayo siyo chini ya ufanisi kuliko glida za nyuklia za Avangard na kombora la hypersonic la Oreshnik. Kamanda wa kikosi cha makombora cha kimkakati maarufu kama SMF amesema hivyo. Jenerali Sergei Karakaev aliyasema hayo siku ya Jumanne katika mahojiano na gazeti rasmi la jeshi la Urusi maarufu kama Krasnaya Zvezda katika kuadhimisha miaka 65 tangu kuundwa kwa SMF. Kulingana na Karakaev, makombora ya masafa marefu ya Urusi maarufu kama ICBM kama vile Avangard na Oreshnik yana vifaa vya kimsingi vya aina mpya za vita ambazo haziwezi kuzuilika kabisa, ambapo kazi pia inaendelea ya kupima na kuanzisha katika kupambana na mifumo mipya ya kimkakati ya makombora ya Sarmat pamoja na Osena. Alisema ya kuwa na hiyo ni mbali na mifano yote. Pia aliongeza kuwa Urusi iko katika hatua za mwisho za kuunda mifumo mingi ya makombora yenye ufanisi sawa, lakini wakati bado haujafika wa kuzungumzia kuhusu makombora hayo. Yars ICBM zenye nguvu kwa sasa ziko kwenye msingi wa vikosi vya kuzuia Urusi, kamanda wa SMF alibainisha, ambapo mchakato unaendelea wa kuchukua nafasi ya kombora lenye nguvu zaidi duniani lenye makao ya Silo RS-20V Voevoda au SS-18 Satan kulingana na uainishaji wa NATO na RS-28 Sarmat ICBM, na mifumo hiyo ilianza rasmi kutumika mwishoni mwa mwaka 2023. Kombora la RS-28 Sarmat ambayo ilizinduliwa kwa mara ya kwanza Aprili mwaka 2022 inaaminika ya kuwa na uwezo wa kubeba hadi vichwa 10 vizito vyenye uwezo wa kuingia tena. Pia inaripotiwa ya kuwa na Avangard hypersonic glider, aina ya vichwa vya vita vinavyoweza kukaribia shabaha katika anga hewa kwa kasi kubwa, huku vikibaki na uwezo wa kukwepa mifumo ya kuzuia makombora ya kuzuia ballistic au ABM, ambapo jeshi la Urusi lilisema safu ya Sarmat inaruhusu kufukuzwa kutoka Urusi kwa malengo huko Amerika kupitia ncha ya kusini, kukwepa tovuti ya Amerika ya ABM huko Alaska. Na alipoulizwa kuhusu kambi za makombora za Amerika karibu na mipaka ya Urusi huko Romania na Poland, Karakaev alisema hazina uwezo wa kukabiliana na makombora ya hypersonic ya Urusi, na alikazia ya kwamba mifumo ya makombora ya Urusi katika hatua ya muundo ina vifaa vya suluhu za kiufundi ambazo zitakuwa na ufanisi katika yoyote ya maendeleo ya mfumo wa ulinzi wa kombora na Marekani shirika wake wote. Pia alikazia kwamba hakuna mahali katika masafa ambayo makombora ya Urusi hayataweza kufikia. Moscow imeonya ya kwamba inaona upanuzi wa NATO kuelekea mipaka ya Urusi kama tishio na inauona mzozo wa Ukraini kama vita vya wakala wa Magharibi ili kuidhibiti Urusi. Rais wa nchi hiyo Bwana Vladimir Putin alisema Jumatatu ya kwamba mfumo mpya wa makombora wa Oreshnik wa Urusi ni sehemu muhimu ya jibu la kina la nchi hiyo kwa uamuzi wa Amerika wa kupeleka makombora ya masafa ya kati katika Ulaya Magharibi na pia huko Ukraini kwa kuruhusu kutumia makombora ya masafa marefu kama ATACMS. Putin pia alisema ya kwamba uzalishaji mkubwa wa Oreshnik utaanza rasmi mwaka 2025.